Nitakuwa nikiita press conference next week ndio niichambue one by one, one by one, nikieleza Wakenya why that finance bill ni ya kuumiza Wakenya. Mambo ya budget, ukiangalia ile pesa mingi imewekwa budget, imewekwa State House ya kujenga ma State House ya rais. Ile ingine ni pesa yake ya kutembea ng'ambo. Ile ingine ni yake ya kununua magari. Ile ingine imewekwa kwa Soprano. Ile ingine imewekwa kwa Felix Kosgei. Pesa ya barabara hakuna. Pesa ya maji hakuna. Hapa Meru aliahidi damu 9. Mpaka wa leo nionyeshe moja imejengwa. Hapa kazi yote Meru kwa hii budget hakuna kitu ameweka. Ni ile naweka 20 million, 30 million. Sasa 20 million ya kujenga only 1 kilometer. Kwa hivyo hakuna kazi ambayo itaendelea. Pesa yote imewekwa pale kwa security organs. National Intelligence Service wamewekewa karibu 10 billion. Hiyo ni pesa ya kuibiwa. Ndio hii pesa unaona ikizungushwa kwa maharambee. Because nikuulize wewe Martin, mshahara ya deputy president ikitolewa kodi ni 1 million shillings. Huyu jamaa amekuwa kazini mwezi 8. So the maximum he could have earned tangu aingie kazi ni shilingi milioni 8. To assume hajakula kitu chochote, hajanunua nguo, hajafanyia chochote. Hii milioni 8 ndio anatoa kila siku kwa mikutano. Tangu aanze kuzunguka tumehesabu ametoa shilingi milioni 800. Hii pesa hapana iko kwa budget. Hii pesa ametoa wapi? Hii ni pesa ya wizi. Sasa nyinyi mnaletewa pesa ya wizi na mnapiga makofi. Hii pesa ndio ilitakikana inunue dawa kupeleka hospitali. Hii pesa ndio inatakiwa ilipe watoto wetu capitation. Saa hii tunaongea mashule haina pesa kwa sababu pesa yote Ruto amechukua, amefisha kwa National Intelligence Service, imetolewa cash every Monday, imepatiwa Soprano kwenda honga watu ya mlima warudishe Ruto 2027.
Former Deputy President Rigathi Gachagua has launched a fresh attack on President Ruto, accusing him of misusing public resources and neglecting key development promises, particularly to the people of Mount Kenya. While addressing the local audience, Gachagua expressed frustration over the allocation of funds in the finance bill, alleging that critical sectors such as healthcare, education, and infrastructure have been sidelined in favor of non-essential expenditure. He pointed out that while Kenyans are heavily taxed, including through M-Pesa transaction and salaries, the government continued to spend lavish on luxuries such as foreign travel, state house construction, and purchase of high-end vehicles. According to Gachagua, a significant portion of the national budget have been fueled into the National Intelligence Service, which he claimed is being used to fund political activities and influence the 2027 general election. Gachagua further questioned the source of fund used in political mobilization campaign, suggesting that the money exceeds the legitimacy income of certain state officials. He claimed that millions of shillings were being disbursed weekly for political activities, while basic services such as school capitation and supply of medical drugs remain underfunded. Turning his attention to Meru region, Gachagua criticized the government for failing to fulfill its development pledges, stating that promised projects like dams remain unconstructed. He lamented that Meru had supported Ruto overwhelmingly in 2022, yet received little in return, and highlighted the internal political conflicts, particularly between the governor and members of the county assembly, as a major setback fueled by external interference from the presidency. Addressing the local or the leadership structure in Meru, Gachagua distanced himself from the current leadership conflict and welcomed the idea of seeking new representation for the county in the Senate. He accused the president of dividing Meru leaders and replacing elected officials with loyalties from inner circle, undermining regional representation. On election matters, Gachagua dismissed concern about rigging in the future election, assuring residents that constitutional reforms have secured the integrity of results at the polling station level. He downplayed the appointment of loyalties to the IEBC, saying that no manipulation could overturn the will of the determined electorate.
Hii pesa inatumwa kwa M-Pesa Those are intermediaries. Hiyo pesa tayari imetolewa kodi huko mbele. Ndio wewe Martin utumie your mother pesa. Tayari umekatwa pesa kwa mshahara pale Weru TV. Sasa ile imebaki ukiweka kwa M-Pesa utumie your mother. Ati William Ruto pia anataka ingie hapo aitoe kodi. Kuna vitu vingine mingi sana imefichwa kwa mambo yanaitwa zero rating na exemption. Na hiyo sasa ndio nimeandikiwa vizuri na wataalamu. Nitakuwa nikiita press conference next week ndio niichambue one by one, one by one, nikieleza Wakenya why that finance bill ya kuumiza Wakenya. Mambo ya budget ukiangalia, ile pesa mingi imewekwa budget, imewekwa State House ya kujenga ma State House ya rais. Ile ingine ni pesa yake ya kutembea ng'ambo. Ile ingine ni yake ya kununua magari. Ile ingine imewekwa kwa Soprano. Ile ingine imewekwa kwa Felix Kosgei. Pesa ya barabara hakuna. Pesa ya maji hakuna. Hapa Meru aliahidi damu 9. Mpaka wa leo nionyeshe moja imejengwa. Hapa kazi yote Meru kwa hii budget hakuna kitu ameweka. Ni ile naweka 20 million, 30 million. Sasa 20 million ya kujenga only 1 kilometer. Kwa hivyo hakuna kazi ambayo itaendelea. Pesa yote imewekwa pale kwa security organs. National Intelligence Service wamewekewa karibu 10 billion. Hiyo ni pesa ya kuibiwa. Ndio hii pesa unaona ikizungushwa kwa maharambi. Because nikuulize wewe Martin, mshahara ya deputy president ikitolewa kodi ni 1 million shillings. Huyu jamaa amekuwa kazini mwezi 8. So the maximum he could have earned tangu aingie kazi ni shilingi milioni 8. To assume hajakula kitu chochote, hajanunua nguo, hajafanyia chochote. Hii milioni 8 ndio anatoa kila siku kwa mikutano. Tangu aanze kuzunguka tumehesabu ametoa shilingi milioni 800. Hii pesa hapana iko kwa budget. Hii pesa ametoa wapi? Hii ni pesa ya wizi. Sasa nyinyi mnaletewa pesa ya wizi na mnapiga makofi. Hii pesa ndio ilitakikana inunue dawa kupeleka hospitali. Hii pesa ndio inatakiwa ilipe watoto wetu capitation. Saa hii tunaongea mashule haina pesa kwa sababu pesa yote Ruto amechukua, amefisha kwa National Intelligence Service, imetolewa cash every Monday, imepatiwa Soprano kwenda honga watu ya mlima warudishe Ruto 2027. That is why we are saying ndio hii Kenya irudi laini. Huyu jamaa ni one term na watu yake na vibaraka wake waende nyumbani, tutafute viongozi wengine ambaye watafanyia Wakenya kazi.
Yes, Mheshimiwa.
Unataka mimi niongee mambo ya hii muongo? Sitaki, utafanya nikasirike jioni, na mimi niko nyumbani nataka nikae na furaha. Mambo ya huyo jamaa tuachane naye. Mimi nimesema si huyu Kathuri anapigania kuwa waziri, hakuna shida, si apewe. Turudi kwa kiwanja, there is no problem. Hiyo kwanza mimi nitafurahia kwa sababu hii Meru haina mwakilishi katika Senate. Tungetaka tuchague kiongozi ambaye atatetea wa Meru. As we speak today, huyo ni flower girl ya William Ruto. So si amchukue tu amfanyie kazi, nayo watu ya Meru wajitafutie kiongozi mwingine. Kwa hivyo wakipewa, mimi nitafurahi kwa sababu tutapata nafasi ya kutafuta seneta hapa Meru ambaye anaweza kusaidia watu ya Meru. IEBC ameweka watu yake na hakuna shida. Hata William Ruto akiweka Sudi akuwe chairman wa IEBC, ama aweke Farouk Kibet, ama hata huyu Kathuri Murungi amweke akuwe chairman wa IEBC, wale wa Kenya ambaye hawataki William Ruto ni over 85%. Hakuna pahali atapitia. Na tena nimwambie watu ya Meru msiogope ati mambo uchaguzi unaweza ibiwa. Siku tulifanya marekebisho ya kwamba kura ipigwe na ihesabiwe katika polling station, ndio tulifaulu katika uchaguzi wa Kenya, kwa sababu pale Bomas hata hiyo kikao haistahili. There is no provision for the National Tallying Center. The polling station results are final na inafanyiwa tallying pale kwa constituency. So constituency wakimaliza, Gen Z watatuma Nairobi kwa simu zetu tupige hesabu tujue rais ni nani. Na ndio niliwaambia wasijaribu kuiba uchaguzi, wasifikirie wanaweza iba kwa sababu Wakenya wataleta shida, Wakenya watakataa. Lakini hata akiweka nani katika IEBC, Hata mwenyewe akitaka kuwa chairman and candidate wa IEBC tutamshinda, kwa sababu Wakenya wamekasirika, wameamua atakuwa one term, na hiyo ni kitu ambayo hawezi badilika. Mimi sikusaliti Wameru. Mimi na Wameru tulisalitiwa pamoja na Linturi na William Ruto. Wameru wanajua mimi Ruto alinipiga kwa sababu ya kuwatetea, akisema mimi ni mkabila, mimi nachunga mambo ya watu ya mlima. Mimi Wameru wananijua, watu ya mlima wananijua, watu wa Kenya wananijua. Mimi nilijaribu kutetea watu wa Meru, ndio tukapata kiti ya Linturi, tukapata kiti ya Kindiki, tukapata kiti ya Kobe, tukapata viti hapa na pale, PS huyu Mugambi, PS huyu Kilemi. Nilikuwa nimejaribu pale saa ile tulikuwa tunaelewana na huyu William Ruto pale mwanzo mwanzo, alafu nikajua yeye ni sungura, nikakaboya, anatuchenga tu, anatupatia mtu alafu anawekea mtu ya jamii yake hapo nyuma. Kwa hivyo Wameru wananijua, wananiamini, wanajua mimi ni nani, na mimi sina wasiwasi yoyote. Mimi siwezi sema naunga gavana mkono, siungi kwa sababu mimi sikai hapa kwa hii county. Mimi nimesema ile ilifanyika ni makosa kubwa ya kupiganisha viongozi wa Meru ndio tukose maendeleo. Mimi maneno yote nalaumu William Ruto, alitutumia vibaya, akapiganisha gavana, akapiganisha MCAs na wabunge, tukakosa maendeleo mwaka 3. Ile tu ningeomba wewe gavana, umepewa nafasi, jaribu ile unaweza kwa hii muda umebaki. Hawa MPs, those ones we have given up on them. Hawa hakuna kitu wanaweza fanyia Wameru. This is game show. There is nothing they can do kwa watu ya Meru. So wewe gavana umepewa nafasi, vile wewe ndio uko, see what you can do for the people of Meru. Imebaki mwaka 2, ujaribu ile unaweza, kwa sababu tumeenda hasara kubwa kwa sababu ya hii vita ya kupiganisha governor na MCAs na MP by William Ruto katika kaunti ya Meru.
Naam, asante.
Na PS hakuna kitu kingine angesema. Hawa watu wanaogopa William Ruto kama nyoka. Akienda aseme ile maneno anapitia, atafukuzwa. Sasa yeye kwa roho ndani anaumia. Ni mimi peke yake nilikuwa ningeongea, watu wengine wote wanaogopa William Ruto. Anatoa makucha, anapiga kelele, watu wanamuogopa. Huyu CS anaongea kwa sababu anachunga kazi yake, ni kijana mdogo, ako na watoto, anahitaji mshahara. Lakini ukweli ni kwamba yeye ako pale na flower girl. Kuna kazi anafanya, kazi inafanywa na PS.
Who do you think is working in this government? Kwa sababu
Hakuna kazi yote inafanywa na William Ruto.
Oh, really?
Hakuna kazi, hakuna, is a one man show. Na ndio mimi tulipitana na yeye kwa sababu mimi nilikuwa ni mtu nimechaguliwa. Na ndio akanifukuza atafute mtu ya kazi, mfanyikazi ambaye hawezi uliza swali ni yesa. Yeye anataka afanye kila kitu. Anafanya procurement, anafanya accounts, yeye ndiye anaamua nani atalipwa pesa ngapi, kwa nini, kandarasi yote ndiye anapeana, kila kitu William Ruto anafanya. Na ndio hata akibadilisha hiyo Muriithi aweke Kathuri, nothing will change because he is a problem. Hii mawaziri amebadilisha mara ngapi?
Lakini unajua yule
Mimi nikuulize, amebadilisha mawaziri mara ngapi?
kadhaa.
4 times. Nothing has changed. And nothing will change because he is a problem. So let us deal with the problem. Problem is not ministers. Problem is not PSs. Problem is William Ruto. Na mimi nilijua hiyo. So let us address the root cause of the problem. Tumtoe huyu kwa sababu ndio shida.
Unajua unasema kwamba aliweka mtu ambaye alikureplace ambaye ni Professor Kindiki, na unajua kwamba aliwekwa pale kikatiba, uliondolewa kikatiba na Kindiki ako pale kikatiba kwa sababu there is this provision in the constitution.
Kikatiba gani? Wewe ndugu yangu, iko kesi kotini. Uwe sema ni kikatiba kwa sababu hujui. Si tumeenda kotini kusema ni kinyume na katiba ya Kenya?
Nasema kwamba impeachment iko kwa constitution.
No, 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 no. No, no, no. Tumesema let's not discuss that matter is in court. Whether it was constitutional or not, a decision will be made.